Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu yetu ya mahojiano ya Mizani ya Wiki. Kumbuka kama nilivyokuambia hapo awali, leo tunaangazia kuhusu sheria za watoto. Kwa hivi sasa kuna mswada wa watoto wa mwaka 2021 ambao umeweza kusomwa kwa awamu ya kwanza bungeni, na kwa hivi sasa umeweza kupelekwa mbele ya umma ili wananchi pamoja na taasisi ama mashirika yanayoangazia masuala ya watoto yaweze kutoa maoni yao ama hisia zao ama pia mchango wao kuhusiana na jinsi mswada huu unaweza boreshwa ili sheria ambayo iliweza kutengenezwa mwaka 2001 iweze kuboreshwa na ili iweze kuwa inalinda na kumaliza ama kukomesha dhulma dhidi ya watoto. Je, mtazamaji, dhulma hizi za watoto ni zipi na pia haki za watoto ni zipi? Watoto wenyewe wanaelewa sheria hizi ama pia haki zao? Tutakuwa tunajibu hilo kwenye sehemu yetu ambapo tuna wageni wetu wawili kwenye studio. Tuna Ibrahim Alubala ambaye pia ni wakili na sana sana kuhusiana na masuala ya watoto, na pia kuna Charles Nyukuri ambaye ni mshauri na anafanya kazi na shirika la Plan International. Tutaweza kuungana nao kupitia njia ya mtandao. Na pia wewe mtazamaji, tunakuuliza swali ama tunakushirikisha kwenye sehemu yetu ya mahojiano. Je, sheria iliyopo ya kuangazia masuala ya watoto nchini iboreshwe vipi? Mtazamaji, je, sheria iliyopo ya kuangazia masuala ya watoto nchini iboreshwe vipi? Kumbuka unaweza kuwasiliana nami kwenye @KTNNewsKE na pia @Agigakunga uweze kunipa maoni yako ama hisia zako, na pia nitaweza kuzisoma tunapoendelea na mjadala wetu. Na kuna kabla ya kuweza kuingia kwenye kitovu cha mjadala, kuna maswala ambayo ningeweza kudokeza mawili matatu. Mwanzo kabisa tutaangazia hizi dhulma za watoto ni zipi. Kuna aina nyingi, na tutaangazia kwamba dhulma za watoto ni kama vile kumkosea ama kumkosesha, kukosa kumchunga mtoto, jambo ambalo linasababisha mtoto kuweza kujeruhiwa, kufanya au kumnyima mtoto hitaji linaloathiri afya yake ama hisia zake, kama vile kumtelekeza, kumtenga ama kuweza kumnyima haki ya kuweza kutangamana na watoto wengine, kumnyima mtoto penzi analolihitaji zaidi, kumdhalilisha mtoto, kumkejeli, kumtishia au hata kumsingizia jambo, kumshawishi ili aweze kufanya jambo fulani. Hizo ni aina tofauti za dhulma za dhidi ya watoto. Je, mtazamaji, kulinda haki za watoto, ni nani anafaa kulinda hizi haki na haki hizi zinaweza kulindwa vipi? Serikali imeweza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba haki za watoto zinalindwa na ni kuweza kulindwa kikamilifu. Pia waziri anayehusika katika masuala ambayo anaangazia haki hizi za watoto anafaa kuhakikisha kwamba sera na sheria za watoto zinalindwa na zinakaguliwa na kutekelezwa inavyostahili. Kila mtoto ana haki ya kuishi na kupata malezi bora. Hiyo ni haki ya kila mtoto, haijalishi katika sehemu anayoishi ama katika haki yake ya kiuchumi ama hali yake ya kiuchumi iko vipi, lakini kila mtoto ana haki ya kuweza kuishi na kupata malezi bora. Hukumu ya mahakama haifai kutoa hukumu ya kifo. Haijalishi ni kosa lipi ambalo mtoto ameweza kulifanya, lakini sheria inasema kwamba ama mswada huu ambao umeweza kutayarishwa kwa sasa unasema kwamba mahakama isiweze kutoa hukumu ya kifo dhidi ya mtoto. Kila mtoto, mtazamaji, ana haki ya kupewa jina na kuwa na uraia. Kupata jina au uraia, hiyo ni haki ya mtoto. Kila mtoto ana haki ya kusajiliwa punde tu anapozaliwa. Aweze kusajiliwa kulingana na sheria ile ya watoto wanapozaliwa ama pia ile orodha ya watu wanapofariki. Familia ya mtoto ni ipi? Kumbuka mtazamaji, familia ni kiungo muhimu kinacholinda na kumlea mtoto. Swala la kumweka mtoto chini ya ulezi ambao sio wa familia yake linafaa kujadiliwa na kuhakikisha mtoto analindwa inavyostahili. Umaskini pamoja na elimu sio sababu za kumtoa mtoto katika familia yake.
Kumbuka mtazamaji, labda ungehoji kwamba iwapo sina uwezo wa kuweza kumtosheleza mahitaji mtoto ama sina uwezo wa kuweza kumpa elimu inayotosha, kwamba hiyo ni sababu ambayo itafaa niweze kumpeana mtoto wangu kwa sehemu nyingine. Mswada huu ambao uko katika hatua ya kuweza kutayarishwa kuwa sheria unasema kwamba unamlinda mtoto asiweze kupeanwa kwa sababu ya kutumia kisingizio cha mahitaji ama elimu kama kisingizio cha kuweza kumtoa na kumpeleka katika familia nyingine. Kuondolewa kwa mtoto kwa familia yake ni lazima iambatane na sheria ya nchi. Kumbuka mtazamaji, watoto wa familia moja hawafai kutenganishwa. Labda kuwe na sababu muhimu mno ndio itaweza kufanya mtoto aweze kutenganishwa na watoto ama na ndugu zake. Kuna mambo ambayo mtoto pia hafai kulazimishwa. Kwa mfano, mtoto wa kiume, na unisikize vizuri mtazamaji, mtoto wa kiume hafai kulazimishwa kutahirishwa. Pia mtoto wa kike hafai kukeketwa, yani FGM. Kumbuka taifa limekuwa likikabiliana mno na kuweza kukomesha tamaduni hii ya miaka mingi na ambayo haifai na ambayo haina manufaa yoyote. Mtoto wa kike hafai kufanyiwa FGM. Mtoto asibaguliwe ili kubaini ubikra wake. Ni kosa na pia ni kukiuka haki za mtoto. Tamaduni zisiwe pia zinatumiwa kama kisingizio cha kuweza kumkandamiza mtoto. Mtazamaji, huu mswada mbona uweze kutayarishwa miaka 20 baada ya hiyo sheria ambayo iliweza kupitishwa mwaka 2001 ambayo imekuwepo? Ni kwa nini kwa sasa mswada huu uweze kutayarishwa? Kumbuka mtazamaji, visa vingi vya dhulma dhidi ya watoto vimekuwa vikiripotiwa kila uchao kutoka maeneo mbalimbali nchini. Hali hii inaashiria kuwa utekelezaji ni hafifu wa sheria ambayo iliyoko, na ndiyo maana ikaonekana kwamba kuna haja ya kuweza kubuniwa kwa mswada huo. Mswada huu utaangazia matukio yanayoibuka na ambayo yanahusu watoto kama vile miaka ya watoto wanapohusishwa kwenye visa vya uhalifu. Sababu nyingine ni kwamba kuna haja ya kwenda sambamba na katiba ya sasa. Kumbuka katiba ya sasa ni ya mwaka 2010 na sheria yenyewe ya watoto ni ya mwaka 2001. Jambo lingine, mswada huu unafaa kwenda sambamba na sheria mpya zinazoangazia masuala ya watoto kama vile sheria ya elimu ya msingi ya mwaka 2013, sheria ya kuwalinda waathiriwa ya mwaka 2014, sheria ya kukabiliana na ulanguzi wa binadamu ya mwaka 2010, sheria ya kukabiliana na dhulma za kimapenzi ya mwaka 2006, sheria ya kulinda watoto dhidi ya dhulma ambazo zinashuhudiwa nyumbani ya mwaka 2015. Jambo lingine mtazamaji, mswada huu unaambatana na utaratibu wa kuasili watoto, yani adoption. Hilo ni jambo muhimu sana, na mswada huu unaangazia ama unatafuta njia ya kuweza kuziba mianya iliyopo ambayo imeweza kuwa inatoa nafasi kwa uhalifu huu kuweza kutokea. Inafafanua nafasi zilizopo za kuwarekebisha tabia ya watoto ambao wanapatikana wameweza kukiuka sheria. Na jambo la mwisho ni mtazamaji, sheria ama mswada huu unaelezea ama unatofautisha majukumu kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Mtazamaji, tutakuwa tunaangazia haya kwa kina kwenye mahojiano yetu ya Mizani ya Wiki, na kama nilivyokuelezea hapo awali, tunao wageni wetu kwenye studio na ambao tunawapata ama tunajiunga nao kupitia njia ya mtandao, ambao ni Ibrahim Alubala ambaye ni wakili wa masuala ya watoto. Karibu Ibrahim.
Asante sana.
Na pia tunaye Charles Nyukuri ambaye ni mshauri wa masuala ya sheria na pia anahudumu na shirika la Plan International. Karibu sana Charles.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji, pia nakukumbusha pia swali ambalo tuliweza kukuuliza, sheria iliyopo ya kuangazia masuala ya watoto nchini iboreshwe vipi? Kumbuka unaweza toa maoni yako ama unaweza tuma hisia zako kwenye @KTNNewsKE na @AgiGakunga. Charles na Ibrahim, sheria hii ya watoto imekuwepo kwa takriban miaka 20 sasa. Mbona imechukua miaka mingi ili uweze kufanyiwa marekebisho na visa hivi vimekuwa vikiongezeka kadri miaka inaposonga? Tuanzie na wewe Ibrahim.
Asante sana kwa kunipatia hii fursa ili kuweza kujadiliana na watazamaji wetu. Umeangazia masuala mengi sana ambayo yanaambatana na hii sheria. La muhimu ni kusema ya kwamba kuna mikataba ya kitaifa ambayo inaangazia masuala ya kutetea haki za watoto. Kuna mkataba ambao tunaita Convention on the Rights of the Child ambao ulianza kutekelezwa mwaka wa 1989, na Kenya ilikuwa mojawapo ya mataifa ambayo yalikuwa ya kwanza kutia sahihi kwenye huu mkataba, na huo mkataba umetiwa sahihi na mataifa yote ulimwenguni isipokuwa taifa la United States of America ama Marekani. Huo mkataba ndio ambao unaangazia sana hizo haki ambazo umezungumzia. Kwa hivyo huo mkataba ulipoanza kutekelezwa mwaka wa 1989, kulikuwa na sababu, kulikuwa na haja ya kuwa na sheria ya kitaifa ambayo ingetetea, ambayo ingeangazia hizo haki. Na hiyo sheria ilianza kubuniwa mwaka hiyo miaka ya 1990 kuendelea mbele, na mwaka wa 2001 jinsi ulivyosema ndio tukapitisha hiyo sheria ambayo tunaita the Children's Act, ambayo ni sheria ambayo inatetea haki za watoto. Lakini utapata kwamba wakati hiyo sheria ilipita, kuna masuala mengi ambayo yamebadilika kutoka wakati huo mpaka wakati huu. Miaka 20 ni miaka nyingi sana. Umezungumzia suala la kuwa na katiba mpya ambayo ilianza kutekelezwa mwaka wa 2020. Hiyo katiba iko na kipengele ambacho tunaita Article 53 ambacho kinaangazia masuala ya watoto. Na kwa hivyo ilikuwa lazima ya kwamba tukue na sheria mpya ambayo ingewezesha kutekelezwa kwa hicho kipengele namba 53 ambacho kinaangazia masuala ya watoto. Kwa hivyo hiyo ni sehemu moja. Jambo lingine pia ni kwamba jinsi ulivyosema, kwa wakati huu tuna ile tunaita devolution. Serikali zetu za kaunti ziko na masuala mengi sana ambayo zinafaa ziajibikie kuhusiana na kutetea haki za watoto, na sheria ambayo tulibuni mwaka wa 2001 haikuwa inazungumzia baadhi ya mambo ambayo serikali zetu za kaunti ama serikali zetu za ugatuzi zinafaa zitekeleze. Kwa hivyo hii sheria mpya ukiangalia imeweza kuangazia kwa kipana yale ambayo kaunti zetu zinafaa zifanye.
Aha.
Alafu pia kuna masuala ambayo
Kidogo Ibrahim, kabla hujaendelea, pia ningetaka kumshirikisha Charles. Kwa nini imeweza kuchukua muda mrefu kabla ya mswada kama huu kuweza kubuniwa, ikizingatiwa kwamba sheria imekuwepo tangu mwaka 2001, katiba ikaja mwaka 2010, na pia watoto tumekuwa tukiona kwamba haki zao zinakiukwa, dhulma zimekuwepo kila uchao.
naam.
Mbona ikachukua muda mrefu kiasi hiki?
Asante sana. Kwanza tena nataka kurudisha shukrani kwa kutukaribisha kwa studio kuongea juu ya kitu ya maana sana ambayo ni haki ya watoto. Kwa hivyo miaka 20 kweli ni muda mrefu sana, nakubaliana na wewe, lakini si hati kwamba hakujakuwa na kitu kinaendelea huku nyuma. Huku nyuma watu wenye wanafanya kazi na haki ya watoto tumekuwa tukijaribu kukuwa na maongelezi kati ya watu kadhaa wenye wako kwa serikali. So kwa mfano tulikuja na wakati wenye katiba ilikuwa inatengenezwa, tulikuja na proposal kadhaa zenye tulipeleka kwa wale watu wenye walikuwa wanatengeneza katiba, na tukasema mkiongea masuala ya watoto, tafadhali tukuwe na kipengele rasmi yenye inaongea juu ya watoto na ustawi ya watoto, ustawi wa watoto. Na hiyo kipengele ndio hiyo kipengele ya 53 ambayo ndugu yangu Ibrahim ameongelea, na ni kupitia hiyo kipengele ilitupatia pia motisha ya kuendelea kutetea haki ya watoto. Kwa hivyo huku nyuma kumekuwa na vitu mingi zikiendelea, tumekuwa tukijadiliana, na unajua vizuri kama ile sheria ya kwanza ya Children Act hiyo ya mwaka wa 2001 ilipotengenezwa, unajua kutoka hiyo wakati mpaka sasa hivi vitu mingi zimegeuka. Kwa mfano, unajua sasa hivi tuko na internet ile ambayo yenye tunatumia hizi ma Facebook, hizi mitandao za kijamii zenye tunatumia kuwasiliana. So unaona hizi vitu zote zimekuwa zikiendelea, tumekuwa na ugatuzi, tumekuwa na vitu kadha bin kadha. Kwa hivyo ukiangalia hii sheria mpya yenye imetengenezwa ya Children Bill, unapata kwamba imejumuisha hizi vitu zote zenye zimekuja kutokea wakati mpaka hii wakati wa sasa. Na unajua sasa hivi tunaangalia mtoto, tunaona kwamba tukifikiria juu ya mtoto tunafikiria juu ya usalama wake ama ubora wake kimwili, lakini tunasahau kwamba pia watoto wako na shida za kisaikolojia. Kwa hivyo unapata kwamba hii sheria pia imezingatia masuala kama hizo vitu za kisaikolojia, na pia kuko na mila fulani ambazo zenye zinaturudisha nyuma sana. Kwa mfano, kuko na mila ya kulazimisha ukeketaji wa watoto. Kuko na mila kama yenye inalazimisha pia watoto wapate mimba kwa hii miaka yao yenye ni changa sana. Kwa hivyo unapata kwamba hii sheria imejaribu kuangazia zile vitu zenye zinaendelea sasa hivi kwa jamii. Na unajua hii masuala ya watoto kupewa nidhamu ama tunaita corporal punishment imekuwa mjadala yenye tumekuwa tukizunguka sana nayo. So ukiangalia sheria kama hii imekuja hata kutuambia hii corporal punishment ni nini. So kuko na vitu mingi sana kwa hii sheria zenye zilihitaji watu wawasiliane, wajadiliane, wafafanue vizuri, ndio tukue kwa sehemu ambapo tukitengeneza sheria tukue na sheria ambayo inaweza kujiongelesha vizuri, na pia wale watu ambao watatumia hii sheria waweze kuielewa vizuri. Ndio maana sasa tumechukua muda mrefu, lakini tunashukuru tumefika hapa, na pia wanahabari nyinyi kutupatia nafasi kama hii kuweza kufafanua zile vitu zenye ziko ndani ya hii sheria.
Na kabla hatujafika hapo kwenye kufafanua kuhusiana na yale ambayo yako kwenye huu mswada, labda kwa hivi sasa mswada umeweza kusoma bungeni kwa awamu ya kwanza, na kwa hivi sasa uko mbele ya umma ili wananchi pamoja na mashirika ama taasisi ambazo zinajishughulisha na maswala ya watoto ziweze kutoa maoni. Haswa labda unafaa kuwa mbele ya umma kwa muda upi kabla haujaweza kurudi kule bungeni? Tuanze na wewe Charles.
Oh, asante sana. Kwa hivyo tulipatiwa muda mpaka mwezi wa 11 tarehe 4. Hiyo ilikuwa jana. Jana ndio ilikuwa siku ya mwisho umma kupatiana maoni yao kuhusikana na hii sheria. Kwa hivyo ka Plan International na wenzangu kama kina Ibrahim na wenzao, tuliweza kuhakikisha tumeweka maoni yetu kwa bunge, kwa sababu saizi bunge itachukua hiyo maoni yote, alafu wakichukua hiyo maoni yote waweze enda wajadiliane, waone venye wataziweka. Naweza tu naomba nichangie labda vitu viwili vitatu ambayo kama sisi Plan tuliweka kwa zile ni kama maoni yetu yenye tuliweka hapo. So kitu ya kwanza yenye tuliweka ilikuwa kipengele yenye inahusika na watoto wenye wako na ulemavu. Tulipata kwamba kwa hii sheria yenye tuko nayo kwa sasa inasema kwamba mtoto mwenye ana ulemavu inafaa apate matibabu kama ako na shida ya afya. Inasema kwamba hiyo matibabu inafaa apate kwa bure. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja tulikuwa tunawapa kongole wenye waliandika hii sheria, kwa sababu tunaona kwamba watoto wengi wenye wako na ulemavu wanaweza kosa kuwa na njia ama hamu ya venye wanaweza kujisaidia. Kitu kingine yenye tulikuwa tumejaribu kuongelea ni hii sheria imeongea juu ya mzazi mwenye anaitwa a fit parent. So tulikuwa tunajaribu kufafanua kwamba huyu mzazi mwenye anaitwa fit ni nani huyo. So tukajaribu kupatiana maoni kwamba huyu ni mtu ambaye mwenye inafaa tujaribu kufafanua tuseme kwamba mzazi mwenye ako imara ni mzazi mwenye anakaa hivi na hivi.
Aha, simamia hapo Ibrahim.
Kitu sasa.
Charles, nitaweza kidogo na tuchukue pumziko fupi, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu tutaweza kurejea na mahojiano yetu. Utaweza kuelezea mengi zaidi ukiwa na mwenzako Ibrahim.